Hii ni story kutokea kwa Harmonize aliyoiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, ambayo ni mengi kwa kweli, lakini ukifikiria sometimes unaona kama ni ukweli, mengine unaona kama vile anatuchota. So nitakuachia kwenye comment section, wewe ndio utakuwa jaji wa hichi. Alianza kwa kuandika, leo sijalewa kabisa, ila kuna kitu lazima niongee, utachukuliaje utajua wewe. Akaandika tena, kuna uongo mwingine ukiukalia kimya unageuka ukweli. Narudia, I mean, narudi soon, kumbuka sijalewa, I am too serious. Akaanza kuandika hili gazeti sasa, ameandika kwamba nakaaga chini natazama safari yangu jinsi ilivyo ngumu, vikwazo, vitisho, fitna, majungu, kuumizwa, masimango, lakini still Mungu ananionyesha njia nyingine bora zaidi kunipatia riziki. Mafanikio nilionayo ukiangalia na umri wangu, ukweli ashukuriwe Mungu. 1, miaka 29. 2, maarufu, akaweka star. 3, nina afya bora, naweza kuwasaidia wazazi na ndugu. 5, nina mtoto wa kike mashallah. 6, vijisenti, vijigari, vijinyumba. Wakati mwingine kuonja mitungi kidogo sio mbaya, ni burudani. Nimeongea hivi kwa sababu nishaona comment za watu wajuaji, oh, sijui anakunywa sana, ana mawazo ya mapenzi. Akaandika, kwa ex gani? Ex zangu wote ni washikaji zangu na ni swala la maamuzi tu, nirudi wapi? Wa kunifanya nilewe chakali hayupo, sijalewa na sito kuja kulewa. Huu ujumbe wa kwanza. Wa pili akaandika, tena kuna baadhi ya medias zinaenda mbali hadi kwenye show yangu. Last week, speaking of that, nilipangwa niwe wa mwisho kama ilivyo jadi. Tena siku hizi na nitaanza kukataa kumaliza show, maana haya ndiyo malipo ya kuwa mkarimu. Nimepanda jukwani saa 9, ukiachilia matatizo ya kiufundi ambayo siwezi kueleza zaidi, ni kawaida kutokea. Sauti Sol is one of the best bands in Africa. Walijitahidi sana and I love it. Kila mtu alifurahi. Swali, je, ningeanza mimi the Konde Gang wote wakatoka mule ndani, wangeamshaje? Achilia mbali hiyo playlist yangu iliyoanza na nyimbo za slow mwanzoni za maua mengi, kitendo cha BFF, yani Hamisa Mobetto anamuita BFF sasa hivi, kutotokea pia kilinikata kidogo. Mwijaku alijitahidi sana. Next time sitowaambia nimemwalika yoyote. Anyways, Dar es Salaam na watangazia show ya kufunga mwaka soon. Nilikuwa sijalewa wala silewi, wa kunifanya nilewe hayupo. Mimi ni rafiki wa kila niliwahi kuwa naye, naamini ana maana kubwa kwangu, iwe mbaya au nzuri. Akaweka emoji ya love ikiwa na fire. Sasa akaendelea kwa kusema, sijui niwatilie ngoma tu niite sijalewa ndio mtanielewa. Guys, ulevi ulioninenepesha kipindi nina stress kutoka kwenye lebo ndio kitu pekee kilinipa mawazo, ila mliponipokea na kusimama na mimi mpaka leo, nao mimi ni tajiri kijana, sio msanii tena. So ukinisikia nimekunywa champagne just unajua ni vinywaji vya matajiri. So mbele akaposti cover yake ya Sijalewa, ina maana hii ni ngoma, maneno yote yawezekana yalikuwa ni kwa ajili ya ku make attention ya hii ngoma, lakini akaja kuweka kilichonifurahisha ni kwamba alikuja kuweka picha ya ex wake. Speaking of my ex zake wote wanaongea vizuri, sometimes kwenye mitandao anawaonyesha kwamba anawasema vibaya, lakini ni kuchangamsha tu Instagram kwa madai yake amesema hivyo. Na aliposti picha ya Sara, tunafahamu ni ex wake yule mzungu. Anadai kwamba ex wake yoyote ambaye akimuhitaji, ambaye aliwahi kuwa naye, basi anaweza akarudi kwake. So labda Harmonize waga anatuletea tu michezo kwenye mitandao ya kijamii, lakini anadai kwamba anaongea na maex zake, na mfano bora ni huo wa Sara ambayo amepiga naye picha akiwa anaongea naye video call. So kitu ambacho Harmonize alizungumza kwenye ule ukurasa wake wa kwanza kuhusiana na show, speaking of hiyo show ambayo alikuwa anaifanya, iliyofanya watu wengi waondoke baada ya yeye kuperform mwishoni, na Sauti Sol walikuwa wameua sana, watu walikuwa na vibe kwenye ile show, lakini baada ya yeye kupanda mwishoni majira ya saa 9 na dakika 40 watu walionekana kama kuboeka na kuondoka, kwa sababu pia alianza na ngoma za slow. Na amejitetea hapo kwa kusema kwamba kitu ambacho kilimkata ni kwamba BFF wake Hamisa Mobetto ambaye alimwalika hakutokea, ndio kitu ambacho pia kilimzima Nyongonyeza na kuanza na nyimbo za slow, ikaonekana kama vibe imepungua kwa sababu Sauti Sol walikuja na vibe kubwa, watu wakawa tayari wana hype, walitegemea Harmonize akiingia itakuwa pia ni vibe mwendelezo, lakini akaingia na nyimbo za slow, kwa hiyo show ikaboa, na ukiangalia watu walianza kuondoka kinoma, yani ikawa kama vile anafanya sound check, kumbe ilikuwa ni show ya mtu ambaye alijaza mwanzo. So haya ni mambo ambayo yanaendelea kwa Harmonize sasa hivi. Ngoma ya Sijaleo inatoka leo saa 6 za usiku. Niambie kwa hicho alichokiandika, wewe una mawazo gani kuhusiana hili? Mimi naitwa CK Papio moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.